Leo kuna wadada wanakula ndumu, tuna wadada wanavuta bangi kama wamechanganyikiwa, hata haijulikani ni mdada au ni mkaka, wanagonga fegi vururu vururu. Yani dada unakula bangi, dada unatembea na rizila, binti unataka ndoa. Haleluya! Hivi unajua kuna matukio tu mwanaume akijua akili inamkaa vizuri kuangalia mara mbili. Utasikia mtu anasema haka kadada ni kazuri, lakini by the time unaweka tu neno lakini, kuna shida. Kuna mtu alikuwa anafuatilia ibada vizuri toka mwanzo, nilivyosema wadada wanakula bangi, unajisikia kichefuchefu kuendelea kuniangalia. Toka, acha. Kama unakula bangi unakula bangi tu, kama hutaki kuangalia usiangalie. Yaani tusiseme kisa unakula bangi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, ni lazima ujitune kujua kesho yako wewe ni nani. Una ndoto za kufanya vitu vikubwa, anza kuonyesha tabia mapema. Leo kuna watu wanajisahaulisha kwenye mitandao ya kijamii. Una ndoto za kuwa kiongozi kwenye taifa hili, halafu unavaa vinguo vya uchi uchi kwenye mitandao. Mtandao haupotezi kitu. By the time miaka 20 mbele, wakipull faili yako, wakienda kwenye Google waandike jina, vipicha vinaanza kipindi hicho. Sasa umeweuka hapo. Sasa umefika kwenye umri ambapo unatamani vitu vizito, vitu vikubwa, position kubwa kubwa, picha zinakukataa mtandaoni. Unaijua database ya Google, uende ukafute. Una jeuri ya kufuta Google? Kwa nini usitengeneze kuanzia leo? Kwa nini usijipange kuanzia leo, ukijua nina ndoto za kufanya vitu vikubwa, najiseti kuanzia leo. Kuna vitu sitafanya, kuna maeneo sitaenda, kuna mavazi sitavaa. Unaanza leo. Kuna watu ukiambatana nao tu future imeisha, kwa sababu mbaya kuliko vyote unaambatana na watu wasio na future. Wewe ukiwa na future, kwani ukiwa peke yako peke yako kuna nini? Sikia kuna mtu yaani huyu anajitembeleaga peke yake peke yake kama jini. Kuna ubaya gani? Kwani wewe jini? Unaogopa tu kuwa kama jini? Jini gani liko kama wewe? Jini linakunywa energy. Ni lazima uijue kesho yako. Ukiwa unaijua hivyo, chochote kinachokuja unakipisha njia, unakubali matokeo. Leo sina fresh. Kuna watu wamepoteza future ya maisha yao kwa ajili ya matukio tu ya one night. Future ikaifia hapo. Sitaki kuwa disappoint marafiki, unajua siku nyingine hawatanitoa. Asipokutoa, nani alikufa kwa kutotolewa out? Labda unataka kuwa wewe wa kwanza. Haya, umeitwa kwenye mtoko sawa. Kwani kwenda kwenye mtoko lazima uvae kiajabu msichana? Ha, unajua nikienda hivi na magauni ya hivi ya mburuziko watanicheka. Wakikucheka, kwani wakikucheka ndio inaharibu nini? Kuna kitu kiko ndani yako, kuna future iko ndani. Nataka niwaambie wana, yani hivi elewa, chochote una share leo Facebook, YouTube, Insta, TikTok, sijui ni kokote unakoweka picha yoyote, ujue inaishi. Kaitafute miaka 20 mbele, inakuja vile vile. Mimi nina picha hapa zile za miaka hiyo, nywele za hivi. Yaani hapa nikiingia kwenye Google hapa nikiandika ipo. Inatunzwa. Wanatunza hawa kwa uaminifu kama unawalipa ili tu waje wakuchocholeshe mbele. Wewe saizi unaona hapana, hapana, kwa kazi tuliyopata hii. Hii kazi imetukutanisha na marafiki jamani, wewe tutumie nafasi, tumia. There is a time utatamani kurewind siku. Ukumbuke kwamba hii time ndio iliharibu future yako.